Na muungano wa Kenya Kwanza siku ya kesho unatarajiwa kufanya mkutano mkubwa katika uwanja wa Nyayo, ambapo ni harakati za mwisho mwisho za kampeni za muungano huo, lakini kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya serikali na muungano huu wa Kenya Kwanza.
Na sasa mtazamaji, tunakuelekeza kule uwanja wa Nyayo ambapo mwenzetu Ibrahim Karanja yupo tu atatujuza zaidi kuhusiana na matayarisho ambayo yanaendelea hapo. Na Karanja.
Nuru, ni kweli kwamba nipo katika uga wa Nyayo na ni hapa ambapo muungano wa Kenya Kwanza haswa ukiongozwa na naibu wa rais William Ruto unatarajia kwamba utakuwa ukifanya mkutano wake wa mwisho hiyo kesho. Na tunavyozungumza ni kwamba viongozi wa chama cha UDA na muungano wa Kenya Kwanza katika jiji la Nairobi na kaunti ya Nairobi wamekuwa hapa kufanya tu matayarisho na kuhakikisha kwamba yote yako sawa kabla ya mkutano wa kesho. Wameongozwa na mgombea wa ugavana katika kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kupitia chama cha UDA, na nitazungumza nao sasa hivi manake kumbuka Nuru, mvutano kuhusu uga huu umekuwa ukiendelea katika umma kwa siku ambazo zimepita, haswa hadi tulipopata ilani ya mahakama hiyo jana kutoka kwa Jaji Joseph Sergon. Kwa hiyo tusikize tu. Sakaja, mmekuwa hapa tangu awali na mkawa mnaangalia jinsi ambavyo mkutano utafanyika kesho, na ni uwanja ambao umekuwa na mvutano hadi kufikia sasa. Nianze hivi, mkutano bado upo kesho?
Mkutano upo kesho na tunawakaribisha Wakenya wote, watu wetu wa Nairobi, majirani wetu kutoka Kajiado, Kiambu, Machakos, Murang'a waje kwa wingi kuanzia asubuhi, kwa sababu mkutano huko kulikuwa na mvutano ndio, kwa sababu serikali ilikuwa inajaribu kuingilia na kuhakikisha ati tusiwe na mkutano wetu, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba tuko na koti na tuko na mahakama ambayo inafuata maadili ya katiba yetu ambayo inasema lazima kuwe na freedom of political rights, watu wana uhuru wa kukutana. So tumefurahi tuko na uwanja, tumekaa na management hapa kuangalia ni mbinu gani tutatumia kuhakikisha wananchi wanaingia vizuri, na tunaambia wananchi wa Nairobi, kwa sababu kama viongozi wa Nairobi tunajua kuna mikutano miwili kesho. Kuna wale waazimio watakuwa kule Kasarani, watu wa Kenya Kwanza wako hapa. Tunaambia wananchi wetu wawe na amani, tupendane, kwa sababu baada ya uchaguzi tutabaki na Kenya yetu, kwa sababu sisi Nairobi tunajua utamu wa amani na pia uchungu wa vita. So tuko tayari kesho kumlaki rais mtarajiwa wetu William Ruto na viongozi wetu wote kutoka Kenya Kwanza.
Maanake ni kampeni ya mwisho, ndio siku ya mwisho ya kampeni hiyo kesho tarehe 6 kabla ya uchaguzi Jumanne. Tunatarajia nini katika mkutano huu? Watu wangapi ambao mmewaalika na ni jumbe zipi ambazo zitakuwa zikitoka kutoka hapa?
Kesho kutajaa, kutakuwa na shamra shamra, vigelegele, kutakuwa na ile furaha, kwa sababu imekuwa ni safari ambayo umekuwa mgumu. Deputy President amepigwa makumbo kwa kisiasa, kwa serikali amepitia. Kesho tutakuwa tunamshukuru Mungu, kwa sababu kuna wale kwanza walisema hatakuwa kwa debe, kuna wale walisema Sakaja pia hatakuwa kwa debe, lakini tuko kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. So itakuwa ni kumpa Mungu shukrani, kuombea taifa letu, kuombea amani na pia kujipanga kuona ni njia gani tutaanza matayarisho ya tarehe 9 na baadaye tutakapopata ushindi swearing in. So ni matayarisho kama hayo. So itakuwa ni a carnival mood na spirit ambayo ya umoja. Tutakuwa na maombi. Sisi Kenya Kwanza tunapenda kila saa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ili pia tuweke nchi yetu mbele ya Mungu. Kuna wale labda wanapanga maovu, kuna wale ambao wanapanga vita, tutakuja kuyakashifu ili tuwe na nchi moja. Na pia najua wabunge wetu wengi wamekuwa na hoja na maswala kuhusu vile machiefs wanafanya siasa kwa sasa. Na tuambie wananchi wetu ya kwamba haufai kuuza ID yako. Kuna wale ambao wamekuwa na mikutano watu kuuliza wanunue vitambulisho kwa 1000 ama 2000. Tutakashifu hayo. Tuambie wananchi lazima ukae na kitambulisho yako, usiuze your future kwa shilingi 1000. Ndio. Najua Waziri Matiang'i amesema ati ni mkutano, ni sawa wakikutana, lakini wasiingie kwa siasa. Wananchi wameamua na watafanya uamuzi wao kwa haki na kwa uhuru.
Asante sana Johnson Sakaja, mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Na nikiwapo nina dakika moja tu, pengine nizungumze na mbunge wa Lang'ata pamoja na mbunge ambaye mtu anawania kiti cha Starehe. Nick, nitaanza na wewe. Na ilani ile ya mahakama pia iliwaamuru maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba mkutano huu umefanyika kwa amani. Unahisi kwamba kufikia sasa kuna chochote ambacho mnatashwishwi nacho?
Kwa sasa hatuna tashwishi na chochote kwa sababu tumeongea na maafisa wetu wa security hapa Lang'ata constituency, OCPD, na kuna wengine wao waliokuwa hapa uwanjani na wametuahidi kuwa kesho kutakuwa na maaskari wa kutosha kuhakikisha kuwa kuna amani. Na tunashukuru kwa sababu kikatiba askari wetu hawafai kuingilia katika siasa, na wamehakikisha sisi kuwa kesho kutakuwa na security ya kutosha. Nataka niwaambie Wakenya wote na mahasla wote ambao wanakuja kesho katika mkutano huu, karibuni katika Nyayo Stadium, karibuni katika Lang'ata constituency. Kutakuwa na amani na kutakuwa na mkutano utakuwa sawa.
Asante Nick. Saimo, sekunde 30.
Mimi yangu ni kusema kwamba hii town ni ya mahasla. Kwa hivyo kesho tunataka mahasla wote, vijana wa mikokoteni, mama mamboga, watu wote wakuje hapa. Manake hapa ndiyo maneno kesho inaanza. Kesho ni safari ya kwenda State House inaanza hapa kesho. Kwa hivyo sisi ni kualika vijana wote, wanabodaboda, wale watu wa chini, wale watu ambaye wameumia, wale watu ambaye wanamwangalia William Ruto kama kiongozi ambaye ametoka pale chini.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Sasa tuko hapo.
Asante sana. Bila shaka umepata kusikia kutoka kwa viongozi hawa wa UDA, yupo Johnson Sakaja, pia yupo mgombea mwenza wake Muchiri na anayewania kiti cha Westlands Nelson Havi pia yupo katika eneo hili, wakisema kwamba lazima mkutano kesho utakuwa ukifanyika na wanatarajia kwamba ndio safari ya William Ruto kuingia Ikulu itakuwa ikianza hapa kesho hadi kuelekea Jumanne. Kwa hiyo Nick, ni swala ambalo tutafuatilia hapa katika NTV, na bila shaka mtazamaji kama kawaida ana uhakika kwamba taarifa za utendeti kutoka hapa atakuwa anapata kutoka NTV.